Sasa kuhusu Mbowe, hata wewe yanakuhusu wewe.
Mimi sijawahi kuwa mwenyekiti mkuu wa chama, sijawahi kuwa mwenyekiti wa chama.
Manake kwa nini kama wewe ulishindwa kufanya mambo Iringa ndani ya miaka 10 na 20 tena ukaenda kugombea?
Nani amekuambia Iringa mimi sijafanya? Nani amekuambia sijafanya Iringa? Mimi Iringa nimefanya vizuri.
Sasa nani amekuambia kwamba Mbowe hajafanya vizuri ndani ya miaka
Mbowe anakimbiwa na kila mtu. Watu wote wenye akili wanamkimbia Mbowe. Anabaki na watu chawa. Wameondoka kina Zitto, wameondoka kina Kitila, wameondoka wakina Safari, wameondoka kina Marcos, wakina Msigwa sasa tumeondoka, wakina Cecil Mwambe wameondoka, wakina Silinde wameondoka, wakina Lijua Likali wameondoka. Huyu namfananisha na mwanamuziki mmoja kule Zimbabwe. Huyu mwanamuziki mmoja kule Zimbabwe alikuwa anaimba sana. I remember when I was in South Africa tulikuwa tunapita pale. Alikuwa anaimba sana mwanamuziki, alikuwa anapendwa sana. Lakini mwanamuziki wakitokea watu wengine, anayepiga gitaa vizuri, leading guitar anamchukia. Anayepiga basi gitaa vizuri anamchukia. Anayepiga drum vizuri anamchukia. Akawa anawafukuza wote. Baadaye akawa na vyombo vyote anataka apigage yeye mwenyewe. Leading guitar, bass guitar. Baadaye muziki ukaharibika. Kwa hiyo huyu ameshindwa. Mimi sijashindwa miaka 10. I'm one of the best MP in Iringa history. Nimefanya kazi yangu vizuri. Wanasema if it's not broken don't fix it. Mimi Nyasa nimeiongoza vizuri na nimesema mimi am the best mwenyekiti wa kanda kuliko mwingine yote. Nina data ningeweza kurudishia kipindi nilichofanya. Nimefanya vizuri sana. Kwa hiyo ukinilinganisha mimi na yeye ni vitu viwili tofauti.
Na haya umekuja kuyaona tu mara baada ya
No, nimeona, nimekwambia, nimezungumza ndani ya chama. Nimezungumza ndani ya chama.
Lakini kwa nini hukuyasema pale kama ambavyo
Na kuna siku moja mimi nimewahi kumwambia na yeye kwamba nadhani sasa unataka upumzike, unatakiwa upumzike ili uage vizuri. Ukizungumza hilo jambo ni ugomvi. Na ni ugomvi kwa sababu ni business. It's not about change, it's about business.
kwamba yanafanya biashara ndani ya Chadema?
Kutumia chama, yes.
Biashara gani
Nimeshazungumza sana hata kwenye vikao vyangu kwamba Chadema imekuwa kama SACCOS. Ni mali ya mtu.
ambao na wewe ulikuwepo ndani yake kwa miaka 20 ukiwa
Odemba, nadhani haunielewi, nimesema nimekuwemo kwenye chama lakini nimekuwa mtu ambaye na challenge. Kwa mfano, nimezungumza kwenye chama maswali mengi ambayo nimewauliza kwamba Chadema Digital ni mali ya nani? Sijajibiwa mpaka leo. Na wanakimbia kimbia wajibu. Hela za Chadema Digital zinaenda kwa nani? Ni mali ya nani? Join the chain. Wakati huu ukiangalia tunakusanya hela za Join the Chain, kuna namba nyingine iliwekwa ya mtu binafsi. Hela baada ya kuingia kwenye chama zikawa zinaingia kwa mtu binafsi. Hayo ni mambo ambayo ni ya ovyo sana. Nimezungumza kwamba kwa nini kuwe na taasisi nyingine ndani ya chama. Kiongozi mkuu wa chama anakuwa na taasisi nyingine ambayo fedha zinaelekezwa kwake kama mwenyekiti na anatumia hiyo kupata michango ya kichama badala ya kwamba iende kwenye chama. Sijapata majibu. Matokeo yake msemaji Bwana Mrema anaishia kusema haya mambo sio mapya kwa sababu alishaongeaga hata Mrema nani hata Cecil. Kwani kama aliongea Cecil Mwambe maana yake ndio inaua ukweli. Watoke hadharani. Na ndio maana hata Mheshimiwa Lissu amesema hoja za Msigwa zijibiwe. Wazijibu pesa za mashamba zaidi ya bilioni 3, 4, 5 ambazo walichanga wabunge, mashamba hewa ya kule Kilombero zijibiwe.
na unahisi kwa nini? Unahisi kwa nini?
Zilitolewaje kwenye akaunti? Na Lutembeka hapa naye hajajibu walitoaje hizo pesa kwenye akaunti zikaenda kufanya kazi hiyo. Hayo matrekta tulinunuaje? Huwezi kusema eti kwa sababu ni mambo ya zamani. Yajibiwe. Jinai haina uzamani.
Unahisi kwa nini hoja zako hizo ambazo unasema na makamu mwenyekiti alisema ya kwamba zijibiwe, unahisi kwa nini hazijibiwi ama wameyapuuza ya kuwa hayana maana yoyote kiasi kwamba wao wazijibu?
Hawazijibu kwa sababu they are guilty. Hawana ujasiri. Mheshimiwa Mbowe hawezi kutoka hadharani akatuambia hapa mashamba yale ya aliyokuwa analima Kilombero, fedha alizitoa wapi, matrekta yale alinunua wapi, na chama kilihusika vipi? Hana majibu hayo. Wala Mnyika hawezi kuja kujibu hapa kwa sababu hawana majibu. They will hide. They are hiding kwa sababu hawana majibu. Hawawezi kutoka hapa kutuambia Chadema Digital ni mali ya nani, kwa sababu Chadema Digital sio mali ya Chadema. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo
Ni mali ya nani?
nimekwambia ni kampuni moja iko Kenya ambayo mheshimiwa naye ni shareholder, mkuu wa chama.
Mheshimiwa nani? Nani?
Yupo mkuu wa chama anaeleweka.
Nani? Nani?
Humjui mwenyekiti wa chama cha Chadema?
Tutajie ndiye shareholder wa
Wa hiyo kampuni ya Chadema Digital.
Hivyo Chadema Digital sio ya Chadema.
Sio mali ya Chadema. Wanaweza kaja wakajibu hapa kama na mali. Lissu amesema wana nyaraka, walete nyaraka hapa kuonyesha kama Chadema Digital ni mali ya Chadema. Waziweke hadharani, wanashindwa nini?
Badala yake Mrema ndiye anazunguka zunguka huko anajaribu kudanganya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwanza ukitaka kuhoji ni zaidi ya miaka 10 sasa hivi, almost 10 years, mwenyekiti wa chama huwezi kumuita kwenye kipindi kama hiki hapa, hata umuulize mambo ya chama, maendeleo ya chama, umuhoji, anakimbia. Sasa wewe unakuwa mwenyekiti, kiongozi wa chama cha upinzani, alafu unakimbia media. Ataita press, na kama juzi ameita na press, hata maswali hataki. Kwa sababu wewe kama ni kiongozi wa kambi ya upinzani au kiongozi wa upinzani unayetaka kuaminisha Watanzania kwamba wakufuate wewe, Tanzania iko kwenye fingertips. Unaposema serikali ya Chama cha Mapinduzi imekosea kujenga bwawa la Nyerere, unakuja kuambia Watanzania kwamba wewe hutaki bwawa la Nyerere, una mbadala, una ABCD. Unaposema hutaki SGR, wewe una mbadala, unavyo vitu, lazima utakuja kwenye media. Huwezi kumuona Malema anakimbia media, huwezi kumuona Raila anakimbia media. Viongozi wa vyama vya upinzani duniani kote, media, kwa sababu wao wako madarakani, they must be accessible, reachable, easily accessible and easily reachable. Hamwezi kuwa na kiongozi ambaye hayuko madarakani, ni mgumu kupatikana atakapoingia madarakani.
Ulienda mbali zaidi na kusema kwamba kilichokushinda ni kuendelea kuwadanganya Watanzania kwamba CCM ni mbaya, ya kwamba huwezi tena kuendelea kuwadanganya Watanzania kwamba chama kizuri ni Chadema na Chama cha Mapinduzi ni wabaya. Swali langu la kwanza A, uzuri wa CCM umeanza kuonekana kwako kuanzia lini? Na B, na nina matumaini ya kwamba muda wote ulipokuwa Chadema uliwadanganya Watanzania na unapaswa kuwaomba radhi kwa sababu ya kuwadanganya kwa muda mrefu.